Season 2, Day 28. Day 28. Kuti kavu la bingwa. La bingwa.
Okay, wa kwanza namtaja Eunice kwa sababu unaweza ukaongea naye vizuri au akakuta unapiga story then akaleta mieyusho akakudisappoint, so vitu kama hivyo vinanikera. Wa pili Sabrina, labda naweza kukwambia niambie vitu ambavyo vina unavyoviona vibaya kwangu, ukamwambia bana vitu unavyofanya sio vizuri, labda kwa mfano wewe ni mvivu, mazoezi, kupika, ana mind hapo hapo. Afu watatu Sheri. Sheri anaweza akakupita kimya asubuhi, yani mpaka apende yeye ndo akuongeleshe, lakini ukimuongelesha wewe anaweza akanyamaza au akakukaushia kabisa hivi asikujibu chochote.
Kuti kavu la bingwa. La bingwa.
Wakati tunasubiri pilau tunakula visheti pale. Hiyo ni chombeza.
Ila ndoto. Hapana.
Haya, mkali wetu tunaomba story nyingine yoyote kama tuchekesha, tushamaliza kwenye kampeni. Tushamaliza kwenye kampeni, tusizungumzie tena masuala hayo, tumsubiri hapo bingwa atatupa muongozo nini kinachofuata.
Andika barua.
Changamka Diana, changamka Diana.
Maboy.
Hii hapa, hii cheza nayo. Unaona?
Kwa matunda machungwa, maembe, mananasi, ndizi.
Wenyewe mnanongo, tushamaliza huko wajumbe.
Basi basi.
Unajua visheti muda mrefu mjala visheti.
Hivi muda mrefu.
Mtachagua vya umbo gani, kama 8 au mviringo?
Kwa mtasema nyinyi kama namba 8 au kama donut. Mtakula kimoja kimoja, wajumbe watakula extra.
Wengi wameendaenda lakini
kama chapati za maji mnataka zingine ziko na mayai,
asali.
Kuti kavu la bingwa. La bingwa.
Wa kwanza DJ Smasher, sababu ana majibu fulani hivi sio mazuri. Yanakutoa mchezoni, yani ana majibu ya short short. Wa pili Eunice, kwa sababu sijawahi kumuelewa kabisa. Wa mwisho ni Leo. Kuna muda anajisahau, kuna maneno bado anaongea ongea ya unini, umbea umbea. Si ndo hao tu.
Ze mimi ze kazini ze kukupambania. Ze zisi ze kufanya ze mimi ze muda mrefu. Sema kile wabaki wachache.
Wachache wakati bado watu kibao. Karibu bado watu 9.
Watu 9.
Tana, hajaenda, Suli, Lola.
Upande huu kajaenda Wongli, Tana na Lola upande huu.
Wongli,
Suliboy.
Jamani, Suli boy.
Alafu huko hajaenda Eunice, hajaenda Rio, Sabrina.
Mbona chap? Utakuwa umetaja mmoja. Uniuisha nafsi yangu na
Iweke hata mfukoni.
Ajili ya jina
Suli, nenda haraka haraka mdogo wangu.
Zekeni za dhati za kukuangalia.
Kuti kavu la bingwa la bingwa.
Mtu wa kwanza nitamtaja Robi kwa sababu Robi nimemwona mtu mwenye msimamo, pia sio mtu mwenye uvumilivu. Kama juzi kutokea tu challenge kidogo ya chakula, so akaona kama anaonewa, so ameweka kutikavu ili ajifunze, yeah. Siku nyingine ili awe mvumilivu kidogo. So hiyo ndio sababu yangu mimi ya kumweka Robi. Mtu wa pili nitamweka Sheri. Sheri namweka kwa sababu sio masaa yamepita masaa machache nikawa nimeongea naye, so nikapishana naye, yeah, kwa kitu kidogo, lakini nadhani hiyo sababu yangu ya kumweka Sheri kutikavu. Alafu mtu wa tatu nitamweka nadhani Rio. Rio kwa sababu Rio tena ni mtu ambaye anapenda kubishana na mimi, anapenda kunipinga kwa kila kitu ninachokifanya. So Rio nitamrudisha tena kutikavu kama kawaida.
Kuti kavu la bingwa la bingwa.
Wa kwanza ni Chatu, kwa sababu nimeona ile siku vinywaji vimekuja, yeye ndiye alikuwa, yeye na Lizo alikuwa mtu wa kwanza kuchukua bila kuomba, alafu baadaye akachukua vinywaji akaenda akaficha, baadaye akageuza story watu kwamba wameanza kuchukua ndio maana ameficha. Ya hiyo nanili, so tabia nzuri ya kuonyesha kwamba sio hivyo, wakati wao wenyewe ndio wamefungua kwenye friji watu wa kwanza kabisa kuchukua vinywaji wakaanza kunywa, afu baadaye wanasafisha kwamba wametoa kwa sababu watu wengine wanakunywa. Mtu wa pili ni Suri, kwa sababu ya nidhamu. Watu wanalalamika kuhusiana na nidhamu, kumheshimu, kwa sababu mimi naamini natakiwa kumheshimu awe mkubwa awe mdogo, mtu ambao ufahamiani, hata kama hii ni game tu, lakini inatakiwa kumheshimu mtu yoyote. Kwa hiyo nahisi akiingia kutikavu itakuwa fundisho kwake, la sitegemei kwamba yeye atatoka. Mtu wa tatu ni Lizzy Montana, kwa sababu alinifuata akaniambia kwamba Mkali amemundia kikundi watu kwa ajili ya kumtaja yeye kwenda kutikavu, na akawa ananiongelesha kwa majonzi, yani kama vile ni kweli ambayo inanifanya mimi pia najisikia vibaya ni mbaya Mkali kwamba anamtaja yeye amemundia kikundi kwa ajili ya kwenda kutikavu, lakini kulingana na kula na nanili zilizokuja kuonekana sio kweli, kwa sababu Mkali alikuwa anakula nyingi na sio yeye, kwa alikuwa anajaribu kubribe. Na kingine baada ya anauza mwingine alikuwa anataka unaoza, baada ya kuona anauza mwingine akagoma hata kuwafundisha. Alikuwa anasema wafundishe watu wakiwa wanakanda mandazi, watu waangalie ili kusudi wajifunze watengeneze mandazi. Baadaye kukataa kutengeneza mandazi kisa tu na hii issue ilikuwa ni yeye kukosa unaoza, kwa akakataa. Kwa hiyo naona sio nani nzuri, sio tabia nzuri ya ndio maana na akae kutikavu, labda hata Kitambadilisha, atajifunza. Ya sababu nahisi anataka na kumnanili na uza mwingine aliyepita kuonyesha picha mbaya kama vile yeye hawezi, kwa kusema baadhi ya maneno ya sikufurahishwa nayo.
Mi sijui kama ni either alienda kusema nini na nini, lakini yani mi ngoja sasa nitafika kwa nani. Yani mimi the one thing I hate is mimi sijafanya kitu au sijaongea kitu alafu yani it's better niwe nimefanya. Yeah, na hivyo tu utanijua tu, yani the way ninavyoji express utajua huyu kafanya, lakini anajaribu kukwepa kwepa, si unaelewa hivyo. Yani mimi yani inaniuma kishenzi sana. So like yeah, sasa leo tumekaa pale na sina kina Liz, Liz akaniambia Liz akaniambia asubuhi huko akaniambia yani nalaga huko, hicho ni kitanda chako, lakini
Mchana. Oh. Ah, ulipoamka huko unalala huko. Na hiki ndo kitanda changu. You sleep here. Nani analala hapa?
naniliu sasa hapo I have to go na anaangalia na kitanda chake kinashuka lina damu, so I can't sit there.
Hiki ndo kitanda cha Roy. Kile kitanda cha shangazi. Kitanda cha nani?
Huyo alomtaja Roja.
Hapa.
Naona so hivyo hapa, yani hapa at least shuka linaonekana hata safi, so nalaga kule kwa sababu
Alafu silalagi huku sisi. Watu ndo wanalala huku.
umeona. So nikafanyaje, umeona, akaambia Popa, mimi nilikuweka kwenye kuti Montana, mimi nilikuweka kwenye kuti, lakini nilikuweka kwa sababu wewe ulienda kumwambia nani Eunice kwamba hivyo mimi sitaenda kwenye kipindi chake kwa sababu mimi sijui nafanya nini nini, which is
Nani alisema kusema?
nani yani Liz ananiambia alifikishiwa ujumbe na Eunice kwamba yani mimi niliposhuka chini mimi nimemwambia Eunice kwamba Liz kasema hatakuja kwenye kipindi chako kwa sababu sio na sio kitu kama hicho, sio kwa sababu sio anafanya nini nini hivyo.
Yeah. Ah, wewe ndo umemwambia. Lizi hataki kuja.
Umeelewa? Which is mimi sikuwahi kumwambia hicho kitu na wala yani na wala sijawahi kumwambia kwamba fulani aje kwa sababu ya nini.
Na humu ndani, taarifa za humu ndani.
Wa kwanza kumweka kutikavu mkali wenu. Mkali kwa sababu ni mtu ambaye hajifunzi kila siku. Ni mtu ambaye wa kushawishi watu, ni mtu ambaye kumshawishi mtu labda kuweka chuki, kupandikiza chuki za ambazo hazina sababu. Yeye hicho kitu ndo anacho sana. Na pia ku matani ambayo hayana maana, kwa sababu kama we ni mchekeshaji, chekesha, sio kuumiza watu au sio kuanza kuweka vigenge ambavyo vya kushawishi ili kumkandamiza mtu mwingine. Na wa pili kumtaja DJ Smasher, ni mtu ambaye ukimfuata kumwambia kitu, mfano alivyokuwa kwenye Unaoza, unaenda unalalamika, una changamoto 1 2 3, baada ya kukusikiliza anaweza tu akakupuuzia. Afu kitu ambacho mimi sipendi dharau. Yaani kiujumla ana dharau ambazo dharau sio nzuri. Hana heshima. Yaani yeye kujiona yeye ndio yeye, yeye ndio hivyo. Kwa namweka kutikavu. Na wa mwisho Nasra Noti. Ni mdada ambaye pia naye hajifunzi. Ukimwelekeza hivi kesho anarudia hivyo hivyo. Yaani ni mtu ambaye unaweza, anapenda matani lakini yeye matani hayawezi. Akitoka hapo anaenda anakusema kwa wengine, kuanza kukusengenya, na alikuwa na uwezo wa kukuambia tu bwana hapa kuna 1 2 3, au unaweza ukamfuata Nasra umekosea, unabidi ujirekebishe, anaweza akapanic na akakununia bila sababu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi vinaniboa kiukweli, Anko Bingo.
Wanawagombanisha nyumba nzima, ni watu wawili watatu, sio kwamba ni wengi, wachache sana, lakini ndio hivyo wanatengenezewa ubaya, they know
Ni maneno tu. Na wanakuwa na target. Na wanakuwa na target yao. Wanajua nani wa kumpelekea maneno ili yasambae.
nani ili mbaya, ili pia huyo Au huyo mtu unajua ikimfikia atajaa hivyo. Mimi nilimind sana. So like hivyo mimi sikupenda.
Na sehemu kama hii vitu kama hivyo havipingiki yani.
Havipingiki, lakini this is too much mwanangu. Mimi nimekata kwenye maboarding. Ah mwanangu. Within sijui 3 weeks matukio ni mengi sana.
Bro.
Maneno ni mengi. Haya, ona, oh, haya, saona kama mimi na wewe hivyo. Sijui tumevaa like for real.
Nimeshtuka. Nilishangaa sana.
We didn't even kiss.
Nikasema he, yani. Nikasema he. Ehe, kwao nikafanyaje baada ya hilo tukio?
Haya, kuna mwingine anasikia hicho kitu. Mfano unaweza ukasikia ukasema okay, kumbe Popa ndo hivi. Sawa. Ukanyuti.
Nikaanza kupointi chini.
Unaelewa sasa kitu kinachoenda kutengenezeka?
Humu ndani mimi.
Naitwa.
Kuti kavu la bingwa. La bingwa.
Mshiriki wa kwanza Eunice ni kwa sababu ni mkorofi na ameshanitishia mara kibao na ambayo sikuyapenda. Mshiriki wa pili ni Sherry, naye pia ameshanitishia mara kibao na nishamsikia mara kibao akinisema na kunisema vibaya. Mshiriki wa tatu ni Kenny, hana heshima na heshimu wanawake.
Kuti kavu la bingwa. La bingwa.
Mshiriki wa kwanza ambaye ningependekeza aingie kwenye kutikavu ni Chatu Mandota. Kwa nini Chatu? Kwa sababu kadhaa ambazo naona kabisa kama mshiriki wa bingwa hatakiwi labda kusema awe nazo, kwa sababu amekuwa ni mtu mwenye ushawishi ambao unapelekea baadhi ya washiriki kuingia kwenye mtihani au labda kwenye kugombana, naweza nikasema. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na mshiriki wa pili ambaye ningependekeza aingie kutikavu, Mkali Wenu. Ni hivyo hivyo kwa Chatu, kama nilivyosema mwanzo, amekuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa zaidi na kuchochea swala lake la kuendekeza mambo ya kupeleka maneno huku na huku. Na hata mimi ambapo jambo ambalo lilinikuta, kuna kipindi fulani masuala ya kusanuana, kuna mtu aliongea kauli mbaya au labda kauli za kunishusha mimi, lakini naye pia akawa ni kipaumbele kwenye kusapoti hilo, lakini tu kwenye kuonyana pale alionyesha kukubali, lakini bado alikuwa nalo na kuendelea kushawishi watu kufanya hayo mambo au kushiriki katika mambo yake ambayo anaendekeza kampeni za umbea, naweza nikasema. Na mshiriki wa mwisho ni Wong Li. Wong Li naye naweza nikasema ni hivyo hivyo, kutokana na hizo sababu za kuongea sana haya mambo ambayo hayana ukweli ndani yake, na alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanahusishwa kwenye hayo mambo. Kwa hiyo hao ndo washiriki watatu ambao nilipendekeza waingie kutikavu.
Kuti kavu la bingwa. La bingwa.
Wa kwanza nitamtaja Mkali Wenu kwa sababu ananikata sana. Sometimes, sometimes not, lakini most of the time ananikata. Yeah. Wa pili Kenny kwa sababu nahisi kwamba ni playboy na hamfanyii vyema Diana, I think. Na watatu, my God. Watatu Eunice kwa sababu bado mimi na yeye hatu interact kihivyo, na nafikiri kuna vitu ambavyo anavyo haviendi sawa na mimi, anakuwa ananikata na yeye.
Kuti kavu la bingwa. La bingwa.
Smasha, Suli na Nkorobi. Nadhani sababu vile vile tu anko ni moja kati ya sehemu ya mchezo.
Nipe sababu ya kila mmoja.
Nadhani ni vile vile tu anko, kila ni sehemu ya mchezo, pia hatuwezi kuwa wote, na nadhani ni miongoni mwa watu ambao nawaona kwa jinsi ambavyo nawaona mimi. Naweza ikawa kuna wengine competitors wangu, kuna wengine this is a game by the way. Ndio maana nadhani ni majina sahihi kwangu mimi kuyaweka na pia kuniweka mimi mwenyewe sehemu salama, lakini sina sababu kubwa, sina ugomvi na mtu, sina yes.
Kuti Kavu la Bingwa la Bingwa.
Nasra Noti. Ni mgomvi na hatujawahi kuelewana. Wa pili Sabrina ni mbinafsi. Watatu Robi anapeleka maneno ambayo sio ya kweli kwa watu kuhusu mimi. Watatu tu hao.
Bingwa Season 2.